Hii ni Masasi One Online TV na hapa tupo na viongozi wa timu ya Stand FC Masasi na tupo nao kuelekea maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Mbeya City kwenye Azam Federation Cup. Niko na mwalimu. Mwalimu, karibu.
Asante sana.
Labda kwa wale wasiokufahamu majina ni nani?
Naitwa Hamisi Ismail Ngalu, ni mwalimu wa timu ya Stand FC.
Yeah. Na tumeona mchezo wa kwanza mmecheza dhidi ya Sodeco FC kutoka pale Songea na mmeibuka na ushindi wa goli 3-1.
Ndio.
Labda fixture imetoka tayari, mchezo unaofuata dhidi ya Mbeya City. Maandalizi yakoje mpaka sasa hivi?
Maandalizi yetu yako vizuri na tumejipanga vizuri kwa sababu tunajua wapinzani wetu wako vizuri sana, wana jinsi gani walivyo, kwamba wale wamejiandaa sana na ni wakubwa kuliko sisi. Kwa hiyo sisi kucheza na Mbeya City kuna kitu ambacho tunajifundisha na tunajua kabisa tunaenda kukutana na watu ambao wako vizuri na wanakaa pamoja, wanakutana siku zote. Kwa hiyo tumejiandaa kupambana nao, tumejiandaa kwa kila hali, kwa kila mali ili tujue mchezo wetu unaenda kuisha vipi.
Labda kwenye mchezo ama mashindano yaliyopita, msimu uliopita mlifikia hatua mzuri, mlitolewa na Pamba.
Ndio.
Labda awamu hii experience ya mwaka jana mnajiona mnaweza mkavuka hatua ambayo mwaka jana mliishia?
Kila timu inakuwa na makusudio, kila timu inakuwa na makusudio. Kwa hiyo sisi makusudio ya mwaka jana tunataka tuvuke. Unajua kila siku unavyozidi kwenda inabidi upige hatua mbele tofauti na kurudi nyuma. Kwa hiyo mwaka jana tuliishia 32, tunataka tuongeze kitu kwamba tutoke pale tulipofika pa mwaka jana tuende hatua nyingine.
Labda vilabu vidogo vinakuwa nalalamika kwenye hali ya ukata. Labda Stand FC vyanzo vyenu vya mapato kuendelea kufanya maandalizi ya michezo kama hiyo. Na tunafahamu hivi vilabu inakuwa na changamoto kubwa ya kukaa wachezaji kwa pamoja kwa muda mrefu, kwa sababu mara nyingi wachezaji wetu tunafanya usajili lakini ni wachezaji ambao wako separated. Labda maandalizi ya kifedha na hususan kuendelea mchezo huo yakoje mpaka sasa hivi?
Kwanza changamoto ambayo tunazo changamoto kubwa swala la usafiri kufika Mbeya kwetu ni changamoto, na maradhi ya kufika Mbeya, tuzungumzie maradhi na chakula.
Yeah.
Maanake hata nayo tukifika Mbeya kwetu ni changamoto. Sasa tumesimama hapa kama timu, changamoto ambayo tumekutana nayo, tunahitaji msaada kutoka kwa viongozi wa kiwilaya na kimkoa, lakini pia na jamii ambayo imetuzunguka kama wafanyabiashara na jamii ya kawaida. Yule ambaye ataguswa na stendi hawezi kutusaidia sisi tufike pale. Mpaka leo tuna changamoto, hatujui Mbeya tunafikaje. Hatujui Mbeya tunafikaje, tutalala vipi, tutakulaje, hatuwezi kwa sasa hatuwezi kufahamu tunafanyaje. Na mechi yetu imekaribia tarehe 9 inabidi tucheze mechi. Maana tarehe 7 inatakiwa tuwepo tushafika Mbeya. Sasa kwetu ni changamoto. Sasa kama mwana Masasi, mwana Mtwara au mwana Kusini ambao unatusikia sisi ambaye tumejitokeza hapa viongozi, tunaomba mtupe support, mtusaidie tufike Mbeya. Wachezaji wetu wakae Mbeya, wafike, wale, walale sehemu nzuri, tuweze kuwakilisha vizuri mkoa wa Mtwara.
Na bila shaka nyinyi ndio mabingwa mkoa.
Yes.
Labda kuna mchango wote kwa chama cha mpira mkoa, wilaya, lakini pia uongozi wa mkoa mzima kwenye klabu kuelekea mchezo huo?
Kwa viongozi wa mkoa au hata wa wilaya siwezi kusema kuficha ficha kweli, yani hamna support yote ambayo tunaipata mpaka sasa. Maana ushirikiano umekuwa mdogo. Tukienda viongozi katika sehemu yetu kwa viongozi, tukienda sisi hamna majibu ambayo tunapewa. Ndio kwa tunaambiwa wachezaji waanze kuchangia afu na sisi tuchangie. Which is which brother. Haiwezi kufika popote na mpira wetu, maana haiwezi kufika sehemu yote. Sasa kama mnasikia viongozi, wafanya biashara, jamii iliyotuzunguka, naomba mtupe support. Na katika chama cha mpira maana yake watu wa Masasi kidogo tumewekwa pembeni. Ukweli uko hivyo, hakuna support. Maana yake wanatarajia kila siku timu itoke mkoani Mtwara. Watu wa Masasi maana tuko wilayani, maana yake hawahitaji kutupa support. Sasa tunaomba sasa hivi mtupe support na tuotoe makando kando ya ule unini Mtwara, ukanda, unani, yani ule wilaya una mkoa, watu wache tusupport timu moja au kama timu mbili zote zifike kwa muda, tusaidiwe na sisi tuwakilishe mkoa wetu, tuwakilishe Masasi yetu, tuwakilishe kusini yetu.
Ukanda. Sasa tupo na shabiki kindakindaki wa Stand FC Masasi. Majina yanaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Josefu Nestor Ndunguru.
Okay. Labda tunafahamu Stand FC na watu wengi sana, lakini kwa chukua fursa hii kuzungumza kwa niaba ya mashabiki wenzio wa Stand FC.
Mimi naweza kusema kwamba timu yetu ndio inawakilisha wilaya ya Masasi, lakini kitu ambacho kinakuja kunishangaza, yani hatupati zile sapoti kutoka kwa viongozi waliokuwepo juu, kwa sababu mimi naamini kwamba stendi inavyoshiriki hivi vizuri inatangaza Masasi yenyewe, inatangaza na mkoa wenyewe wa Mtwara, lakini cha ajabu sijawahi kumuona kiongozi yote anakuja kufuatilia jambo lote kuhusu timu yetu.
Ndio.
Hivi leo Tuna safari hiyo ya tarehe 7, si ndio?
Ndio.
Mashabiki tunajaribu kuchangishana 1000, 2000, 3000. Naona kama msemaji kuna kitu amekisahau hapa.
Ndio.
Bajeti ni zaidi ya milioni 3. Huwezi kuamini timu haina hata shilingi 10,000 ilipoweka. Sisi mashabiki tunatoa shilingi 1000, shilingi 500, 5000, 10,000. Haiwezi kutimia ile hela ambayo inahitajika. Na nguvu ya shabiki ina maana kwanza timu inatakiwa ijengwe.
Ndio.
Inajengwaje? Wachezaji wapate posho vizuri, wale sawa, walale sehemu mzuri, watafanya vizuri na hata sisi mashabiki tutazidi kufurahia vizuri zaidi.
Okay.
Unaona, lakini timu inapokuwa na njaa namna hii, sidhani kama tunaweza tukaenda kufanikiwa hata huko tunakokwenda.
Labda neno moja kwa mashabiki wenzio, lakini pia jamii mzima ambayo sasa hivi wanatazama kupitia Masasi One Online TV. Una lipi la kuzungumza kama shabiki wa?
Neno langu mimi, mashabiki yote wa Stand FC, labda nitoe Stand FC nizungumzie Masasi kama Masasi.
Ndio. Ndio.
Hatua tuliofikia, hatuchezi timu ya maendeleo labda na Stand, hatuchezi Mkuti na Stand.
Ndio.
Tunaenda kuwakilisha mkoa na wilaya yake. Naomba tushikamane. Uwe mshabiki wa Mkuti, uwe mshabiki wa sijui maendeleo, uwe mshabiki wa wapi. Kwa hii tarehe 9 hii wote tuwe kitu hichi kimoja.
Ndio. Kimoja.
Baada ya hapo yale makundi yetu yataendelea, kwa sababu kule tunaenda kuwakilisha wilaya. Kwa hiyo mshabiki yote mwenye chochote aje kufanya chochote, aje kutoa alichokuwepo nacho kuweza kuwezesha hii safari yetu iweze kutimia. Na jambo lingine, anayehitaji kwenda Mbeya, nauli ni shilingi 50,000 kwenda na kurudi.
Ndio.
50,000. Utaona viongozi watakupa utaratibu jinsi gani ya kulipia, unaweza kaenda kuangalia mpira. Lakini pia hiyo 50,000 yako itasaidia kuwezesha timu katika vitu fulani fulani vizidi kwenda mbele. Haitakuwa ya usafiri tu.
Ndio.
Inawezekana kule watu wenye kula na mambo mengine yanaweza yakafaa.
Okay. Unavyoiona timu yako unaweza kumpiga Mbeya City, na maana Mbeya City unaiangalia.
Bila yani Mbeya City anakufa bila mashaka yoyote yale. Ila kwa njaa tuliyokuwepo nayo hii.
Ndio. Ndio.
Hiyo jamaa yangu itakuwa hadithi. Labda nikwambie, labda viongozi na mashabiki kama hivyo wananisikia, tukijitoa, tukipambana vizuri, watu wakatoka hapo wana furaha, wana uhakika wanaenda wana sehemu ya kufikia mzuri, watakula vizuri, nadhani wakifika uwanjani wataperform vizuri.
Yeah.
Lakini wakitoka hapa na njaa, wachezaji wana njaa, wanalalamika njia mzima mpaka wanafika Mbeya wamekula sehemu moja tu, sehemu ya kulala wanaenda kulala stendi, asubuhi wanaamkia uwanjani. Jamaa wangu tunaenda kuchezea nyingi.
Ndio. Mimi niseme huyo sio shabiki tu, ni mtu ambaye ana mapenzi na timu ya Stand FC, kwa sababu ametoka kwenye ushabiki kabisa, ameondoa ile hali ya ushabiki, amezungumzia mapenzi na timu. Mimi ni Rauf Saidi na hii ni Masasi One Online TV.